Dada Rose, nimeona ya kwamba nikaweze kunenea hii kazi baraka ili mambo yote ikiwe sawasawa, na kidonda ambacho kiko ndani ya moyo wako, through hii maombi najua utapona katika jina la Yesu Kristo.
Na machungwa oh, kula machungwa.
Wacha tuamini na tuombe.
Alafu atuuzie machungwa.
Baba, ninaomba na ninasema ni asanti. Angalia dada Rose amenyakuliwa mali yake yote. Mfalme hata mwenye ambaye alimwimbia mfalme ulionekana na akakamatwa na akapelekwa katika jela. Mfalme, ninanena baraka zako ukaweze kumpanua, panua mipaka yake, panua watoto wake, panua kazi hii yake, hii neema ikaweze kushuka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, hata yule ambaye ako kwa jela, mfalme, naomba ukaweze kutenda mambo ya miujiza, akatoke mahala pale mfalme, ili akakiri wewe ni Mungu na akatubu dhambi zake katika jina la Yesu Kristo. Tunapotoka mahali hapa, nyota ya biashara ikang'ae, nyota ya kila kitu ikaweze kung'aa, na ni katika jina la Yesu Kristo mfalme tumeomba na kuamini, na tuseme amen. Dada Rose, tuseme amen. Dada Rose.
Mambo vipi?
Wamtumainio Bwana,
Rada ni gani?
Ndio tunaingia.
Johncena Silver na kawaida ni kama kawaida. Make sure umesubscribe, tuko na Aleko Boxer.
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio
Yeah, tunaenda kwa kuona Madam Rose
Madam
Bwana,
na tumepatana na Pastor.
Rose. Pastor.
Yes.
watapata baraka.
So wacha waende wafungue kazi ya Madam Rose.
Heri wamtumainio Bwana,
Yeah. Bwana. Watainio Bwana.
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio
Wamtumainio Bwana.
watapata baraka.
Baraka.
Hello, how are you?
I'm fine.
Uko salama?
Kabisa basta.
Wewe ndiye Madam Rose.
Yes.
Okay.
Yes.
Salimia, salimia marafiki kwa maana inapendeza.
Asante.
Uko salama?
Kabisa.
Nilisikia ulikuwa umeenda Ulaya, Madam Rose, then nikasikia kuna mahitirafu kidogo.
Nilikuwa Qatar.
Nini kuliendelea, Madam Rose?
Huko nilienda
Kwa maana Roho wa Mungu amenihimiza ya kwamba kuna hitilafu iliendelea. Ananidanganya ama bado?
Hapo Roho ako sawa kabisa.
Ninaona kuna pesa ulikuwa unapata alafu unatuma, ni ukweli ama?
Hapa kuna kazi nilikuwa nafanya, napata pesa, natumia jamaa mwingine hapa anaitwa Mike.
Okay.
Sasa na hiyo pesa vile nilirudi.
Aha, na huyo Mike. Mjamaa mfupi mweusi, si ndio?
Yeah.
Aha, hebu tuendelee.
Sasa huyo jamaa ndio nilikuwa natumia pesa anifanyie vitu huku. Sasa vile nilirudi nikapata hakuna kitu amefanya.
Oh, huh. Alikudanganya, naona alikudanganya.
Alinidanganya.
Shindwe, shindwe pepo puka.
Amen.
Alafu kukaendeleaje?
Hivyo sasa vile nilikuja hapa nikapata hana vitu, nikafanya akashikwa, lakini bado sijapata hizo vitu, napelekwa hivi, napelekwa hivi.
Ai, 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 ai. Okay.
Sasa nimeshindwa.
Ai, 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 ai.
Hata hii kibanda ilikuwa yake.
Ilikuwa yake?
Nimesema juu saa hii sina kazi, nilirudi hata pesa sina.
Tumenyakua.
Sasa
Amenyakua.
Tumenyakua hiyo, tumenyakua,
nimesema wacha niusause
Ai, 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 ai.
wenyewe tumemweka ndani sasa.
tusukuma hapa, at least nione kama nitapata unga juu siwezi kaa hivyo.
Ai, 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 ai.
Na niko na mtoto ninatafutia.
Maandiko inaniambia ya kwamba Ayubu alikuwa mwenye mali, lakini zilitumika zote, lakini moyo wake haukuguzwa.
Mali imeanza kurudi.
Endelea na kuomba sana, kwa maana Ayubu, Mungu aliambia Setani, usinguze roho, usinguze roho ya Ayubu kwa maana nampenda. Lakini baadaye, si unasikia maandiko inasemaje? Alibarikiwa zaidi, mali yake yote ikatoweka, mbuzi zikamalizika, familia yake ikamalizika, baadaye aliweza kubarikiwa. Sema amen. Sasa wewe
Haleluya.
Amen.
naona tu wewe ni kama Ayubu, hata ingawa kuna mali mingi umetupa.
Tumeanza kunyakua.
Usijali, pepo anaweza ongea, lakini Mungu akinena, wewe umebarikiwa, Madam Rose.
Amen.
Unanielewa hapo? Usijali yale mambo ambayo umepitia, usijali mambo ambayo imekusukuma kwa kona, usijali hata kuna sababu ya vile ulitoka mahala pale ili ukaweza kukosa. Ilikuwa inaonyesha ya kwamba, sijui kama taikumbuka hii maandiko. Madam Rose, si unaamini Mungu?
Kabisa.
Kwanza wewe Roho wa Mungu akikujaza wewe ni mtu wa kufukuza mapepo. Unaona, unajua wewe uko na mwili kubwa. Sasa wewe sauti hata ukiachilia hivyo, hebu sema amen.
Amen.
Ongezea sauti.
Amen.
Sema he. Sema he.
Amen. Hey.
Asante sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kuna mama alikuwa Hana unga.
Mm.
Nimeipata. Hakuwa na unga. Elijah wakati alitoka katika mlima akakuja akamwambia nisaidie na chapati tu moja, akamwambia sina. Lakini wakati alipompikia unga yake ikaanza kufurika. Sema amen.
Amen.
Kuanzia siku ya leo wewe ni mbarikiwa, kwa maana umetoa moyo wako zaidi, umetoa moyo wako zaidi.
Hallelujah. Amen. Amen.
Wewe ni mbarikiwa kuanzisha siku ya leo.
Amen. Amen.
Kwa ajili ya wakati huyo malaika sitaki atoweke, ninataka ninene baraka, ukaweze kupanuka zaidi, ukaweze kupata mali yako.
Amen. Amen.
Haijalishi ni mali ya aina gani ulipoteza.
Mhm.
Sijui kama unanielewa hapo Madam Rose.
Nakushika kabisa.
Na inaonekana moyo wako wewe ni mtu ambaye anamjua Mungu, lakini ujue shetani hutumia hiyo nafasi ili akuinamishe.
Ni kabisa. Eh.
Hata gari yako ikianguka kwa mtaro, wachana nayo.
Mhm.
Karibu.
Hallelujah.
Amen.
Mhm.
Okay.
Ni wateja, huyu ni tuko na yeye.
Oh, mko naye?
Yeah.
Oh, nimestuka. Unajua vijana siku hizi hata kisikia sisi tumeokoka ni vizuri sana ujipange. Hebu niwekee hichi, nishikilie hii tu. Nishikilie tu, niwekee tu hapo.
Asante.
Sasa nataka nikunenee baraka.
Mhm.
Nikunenee baraka na niombe ombi kwa ufupi sana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko wakati unapoomba inatakanga iguzwe hapa. Hebu shikilia hapa. Funga macho, funga macho na uamini. Baba, ninaombea. Uliniambia ni jina ni?
Madam Rose.
Madam Rose.
Yeah?
Madam Rose.
Rose.
Madam Rose.
Yes.
Kuna watoto? Yeah?
Yes.
Mmoja anaitwaje?
Mmoja anaitwa Steve.
Steve, ongezea sauti, usijali.
Steve.
Oh, Steve, okay, okay.
Yes.
Nataka sasa tunene baraka. Baba, ninaomba na ninanena baraka kwa ajili ya Rose. Baba, ni asanti kwa neema yako kwa ajili ya Rose. Hata ukiangalia mali ametoa kwa ajili ya upendo, kwa maana na kuamini mfalme. Naomba akaweze kupanuka, biashara hii ipanuke, iweze kupata jina katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neema na nyota yake ya biashara ikaweze kung'aa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ubarikiwe sana na Mungu akutendee mema.
Amen.
Sijui kama uko na shukrani zingine ungeweza kutoa kwa ajili huyo malaika asimame kwa ajili ya hii kazi.
Sacrifice.
Sacrifice, sacrifice.
Pea pasta kitu yoyote kuna
Alikoleta ile cabbage tumwekee kwa nini?
basi pasta na kuna cabbage.
Na ungemwombea mwenye alikuwa na alinyakua biashara wenyewe, pesa ni yake ilifungua.
Sasa eh alafu
Mapepo yatoke nini?
Unajua hii kazi si yangu.
Kazi si yake.
yaani mwenye kazi tulifunga yeye jela, anaitwa Mike.
Ako jela, Mike.
Sasa najua.
Sasa vile alinini tukakuja tukanyakua.
Okay.
Kuja na askari
Tulichukua by force. Alafu kuna supermarket tunaendea.
Kuna supermarket bado tunaendea na bado kuna gari na bado kuna shamba plot.
Hizo pesa yake yote ilifungua.
Sasa tutaki afunguliwe, ako jela saa hizi.
Ako jela sasa hivi. Mnataka afunguliwe?
Afungwe.
Afungwe kabisa, kabisa.
Afungwe.
Milele milele, akufe hata.
Afungwe kabisa. Akufe.
Maana si Biblia inasema mashetani.
Mungu mtu akufe, Mungu asemi hivyo.
Hapana, wanasemanga warogi watakufa.
Warogi watakufa, huyu anakubalishwa.
Eh.
Lakini huyu mwingine anaweza samehewa dhambi. Dada Rose, nimeona ya kwamba nikaweze kunenea hii kazi baraka ili mambo yote ikiwe sawasawa. Na kidonda ambacho kiko ndani ya moyo wako, through hii maombi najua utapona
Na machungwa oh, kula machungwa.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wacha tuamini na tuombe.
Alafu atuuzie machungwa.
Baba, ninaomba na ninasema ni asanti. Angalia dada Rose amenyakuliwa mali yake yote. Mfalme hata mwenye ambaye alimuimbia mfalme ulionekana na akakamatwa na akapelekwa katika jela. Mfalme, ninanena baraka zako ukaweze kumpanua, panua mipaka yake, panua watoto wake, panua kazi hii yake, hii neema ikaweze kushuka juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mfalme, hata yule ambaye ako kwa jela, mfalme, naomba ukaweze kutenda mambo ya miujiza, akatoke mahala pale mfalme, ili akakiri wewe ni Mungu na akatubu dhambi zake katika jina la Yesu Kristo. Tunapotoka mahali hapa, nyota ya biashara ikang'ae, nyota ya kila kitu ikaweze kung'aa, na ni katika jina la Yesu Kristo mfalme tumeomba na kuamini. Na tuseme amen dada Rose, tuseme amen dada Rose, tuseme amen dada Rose.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Lakini pastor, niko na swali.
Ehe.
Sasa yule amefungwa makosa. Na wewe mbona unataka afunguliwe?
Maandiko inasema ya kwamba palikuwa na mama mmoja alikuwa ni bibi Ya makahaba. Mnanielewa? Yesu alipokuwa akitembea akakuta yule mwanamke ni kuchapwa, anataka kuchapwa na mawe. Akaingia akasema ya kwamba mwenye ambaye anajua hajakosea amchape na mawe, akuwe wa
Akwe wa kwanza.
Sasa unamaanisha pastor juu alikula pesa zangu na mimi nimekosa nimwachie ajiriwe nini hiyo?
kwanza. Sitaki upunguze imani yako kupitia maombi.
Aha.
Sasa wewe anga yako imebadilika. Sasa pale sijasema ati mambo iende hivi hivi. Tumeangalia maandiko na kusema ya kwamba yule alikuwa mwenye dhambi, lakini Yesu akasema mwenye ambaye hajakosea achapwe. Ni lazima, hata maandiko inasema ya kwamba ni lazima tuwe watu ambao ni wanyenyekevu na watu ambao hutubu dhambi, husamehea wale wengine. Tena maandiko inasema ya kwamba kama mimi sijakupenda, nilimhate Mungu wangu kitambo. So yule wacha tuachilie neema ili akaweze kufunguliwa.
Sasa pastor, unajua hii kibanda ni kama
Ndio.
Ninyakua.
tumenyakua. Sasa akitoka jela atachukua na huyo atakosa mahali pa kukaa.
Ilikuwa yake, si atachukua.
Atakosa kitu ya kula.
Nakosa mahali pa kupata shilingi.
Hiyo isikujalishe mwanangu. Maandiko inaniambia ya kwamba malaika akisimama amesimama. Hakuna kunyakuliwa tena. Hakuna kunyakuliwa. Hata akikuja mambo itakuwa mabadiliko, imebadilika zaidi. Usiwe na shaka.
Alafu
Huyo atatoka akiwa kiumbe kingine kipya.
Na pesa atalipa, bana anadai pesa.
tunataka kunyakua supermarket pia.
Anataka kunyakua supermarket
Sisi supermarket.
Ni sisi tunataka kuchukua supermarket, alifungua na pesa ya Madam Rose.
ya Madam Rose.
Kuna supermarket.
Ona hiyo pesa yangu. Sasa vile nilikuwa natuma, nikapata alikuwa na mwanamke amefungulia yeye supermarket kupitia kwa hiyo pesa yangu.
Oh. Okay.
Sasa amemwekea biashara.
Biashara.
Okay.
Unaona sasa?
Na mwanamke ni pepo.
Na unajua ndio tunajaribu ni pepo.
We usijali, maandiko inasema ya kwamba mimi nitakuuliza na maandiko, mimi nitakujibu kwa maandiko, kwa maana maandiko ndiyo taa yetu. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na huyu mfupi.
Zakayo huyo.
Asanti sana. Zakayo alikuwa mchukua usulu. Wakati alisikia Yesu ameingia ndani yake, akawapatia pesa wale ambao alikuwa amewaibia, na wokovu ukashuka. Kwa hivyo anapotoka katika pale jela, wokovu umeshuka.
Anakuja kutupea.
Roho Mtakatifu atamuongoza arudishe zile mali, na akizirudisha uzichukue na mwambie abarikiwe.
Amen.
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 Ni asanti, ni asanti.
Amen.
Na kuna mtu anasema dawa ya moto ni moto, sio?
Ndio, dawa ya moto ni moto.
Yes, dawa ya mchawi ni uchawi.
Okay.
Eh.
Dawa ya wa kuombewa
Yaani ukitoboa jicho siku siku nayo si Bible inasema hivyo pastor.
toboa ingine, toboa lipiza kisasi.
Maandiko inasema ya kwamba ni asanti sana.
Eh,
Wakati Yesu alipokuja kulikuwa na mamlaka ingine ilikuwa hapo mbele, naye akasema ya kwamba Yesu, sijakuja kupunguza ama sijakuja yani kumaliza, nimekuja kutia nguvu. And 1 2 3. Unanielewa? Wakati huyo mkono ulikuwa unakatwa na wewe unakatwa ingine, lakini wakati mambo ilipobadilika ikakuwa sawasawa. Saa hizi tukisema dawa ya moto ni moto, siku hizi tunaachilia Roho Mtakatifu, dawa ya moto inakuwa si moto, anarekebika. Unanielewa?
Madam Rose anasema imeenda lakini hajaridhika.
Ndio nini? Ati anasema nini?
Hajaridhika. Watu wakule nyasi.
Hajaridhika. Hapana, hapana. Kuna mambo tatu Mungu hapendi katika dunia, Madam Rose. Moja ni mtu wa mimba.
Ha?
Ukitoa mimba wewe umeua.
Umeua.
Ya pili, ukienda kwa kafwere, sema majina yako, rudi kinyuma nyuma, wewe unasema ya kwamba hakuna Mungu. Ya tatu, ukilala na mwanamume wenyewe ama bibi wenyewe, wewe Mungu amekuhesabiwa wewe ni maiti.
Lakini si dhambi ni dhambi. Eh?
Haina shida, lakini nimekuguzia hiyo ile ngumu sana. Kwa hivyo ridhika, ridhika na mwambie Mungu, nimekuaminia mikono yangu, nimekuaminia familia yangu, nimekuaminia kazi ya mikono yangu. Umenielewa? Ubarikiwe sana. Kuna jina, kuna neno lingine?
Sadaka tu muda tu. Madam Rose, pea pastor sadaka alafu tu
Mumeridhika kabla niondoke? Mumeridhika?
Sadaka ya nini?
Tupe pastor sadaka tuongee na Madam Rose kidogo.
Asanti, wewe ni kama huyu brother anajua mambo. Mtumishi kwa ajili ya maneno ni vizuri ukaweze.
Unajua isikuwe kwa mtu anakuja pastor anataka upewe. Unajua inakuwa ni wizi.
Hapana. Hapana. Hata mkiangalia mpaka
Sasa sacrifice labda.
Madam Rose atakupea.
Sacrifice biashara yake inawiri vizuri, unajua kuna vile tunaweka vibaya, si ndio pastor? Ndio nasikianga ama ana nyota ya biashara.
Nyota ya biashara hiyo sasa, kuanzisha siku ya leo, mambo yote imekuwa sawa.
Hatari hiyo.
Nyota ya kurudishiwa pesa.
Hatari kwenye lango hiyo.
Mambo yote imekuwa sawa.
Arudishiwe pesa zake.
Pesa zake
Na huyo kijana ako ndani.
zitakuja tu. Salama sana mzee, salama sana mzee, salama sana mzee.
Hatari hiyo.
Oh.
Mambo zake zote zitakuwa sawa sawa. Mali zilizonyakuliwa zitakuja.
Aha.
Isaia 41 45 kuanzia 1 hadi 7 inasema ya kwamba utafichuliwa mambo iliyo gizani ukaweze kuijua. Na pale maandiko inasema ya kwamba ingawa humjui Mungu. Hiyo ni maandiko yako, uende uisome.
Hapo sijashikanisha.
Isaia 45 1 hadi 7 inasema vitu vilivyo sirini nitakufichuliwa, ingawa
Ziteko juu ya meza.
wewe, ingawa humujui ama humujui vizuri yule aliye juu. Inaonyeshana ya kwamba amekupenda zaidi, anajua mahesabu yako ya nywele.
Haleluya.
So kila kitu yote itakuwa sawa.
Amen.
Amini Mungu.
Amen.
Asante sana dada Rose.
Haleluya.
Amen.
Makofi.
Ningeomba nikaweze kutoka, lakini sijui, nahimizwa ya kwamba kama unge
Okay.
tengeneza hata kama tu ni kakitu kadogo kwa ajili ya sauti.
Salam.
Unajua pastor, ndio nimerudi kwa hii kazi.
Ndio.
Unajua pastor, unajua ukipewa kitu.
Umeruka kwa hii sauti, kwa hii.
Pastor, unajua kibanda ni ya mhalifu.
Ndio nimerudi.
Yeah.
Sasa ukipewa kitu hapo umekula kitu ya mhalifu.
Hii kazi sijashika sana, lakini juu sasa unasema umeibariki hii kazi. Na yenyewe kama umeiombea umeiweka kwa mikono ya Mungu, kukupea sadaka si
Nimeibariki.
Si mbaya.
vibaya. Na sasa na vile mimi nataka kuendelea, at least hii kazi isimame, isianguke. Nitakubariki tu na cabbage, aliko si umpea ile cabbage tafadhali.
Cabbage.
Na uendelee kuniombea.
Lazima nitafanya hivyo.
At least shetani aache kuniletea majaribu.
Amen.
Madam Rose, utaenda hasara sana huko.
Mungu ataleta double double. Si pastor ameomba. Mungu.
Hebu ishikilie hivi na mikono yako. Baba, ninakausha kila mapepo yote, ninaitisha neema yako mfalme, vile ambavyo amenipatia kwa roho msafi. Baba, fungua anga yake. In Jesus name.
Amen. Amen.
Barikiwa sana.
Asante pastor.
Asante.
Uende poa.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa pastor.
Ile asante.
Ama nikusindikize kuna giza.
Asante, usijali, usijali, usijali ndugu yangu.
Sawa, enda poa.
Hii unauza ngapi?
Nakuhusia na 50.
50. Papai. Nitachukua.
Tachukua. Thanks.
Na peas
Pea sio 10 bob.
10 bob. Oh. Imebidi hizi ni zile nani alikuachia?
We, niko na njaa ya ndizi.
Hizi ni zile nani alikuachia?
Na hapa hakuna avocado. Napenda avocado.
Akisi mnapenda avocado.
We?
Ha?
Wallahi. Hakuna avocado.
Avocado sina, zimeisha.
Madam Rose, njoo tuongee kidogo. Njoo tuongee kidogo. Njoo nikuongelesha kitu hapa. Huyo pastor unajua amekwambia vizuri? Si ndio? Hiyo pastor amekwambia vizuri kabisa. Huyo pastor ametoka wapi?
Mm.
Huyo pastor.
Mm.
Watu, huyo pastor ametoka wapi? Lakini si pastor mbaya, anakaa mzuri.
Si unaona mpaka leo nikanyamaza.
Mm.
Alikuwa ananishtua kidogo, natingika kidogo. Si mbaya.
Lakini huyo pastor amekuwa pastor mzuri, mimi nimeona.
Unajua mtu yeyote anaongea mambo ya Mungu.
Ni ile tu nilikuwa najifanya kuwa si vizuri kuchukua, yani ile kumuona imani yake pia yeye.
Lazima tumpime unajua. Sasa tujui tufanye aje sasa.
Lazima tupime, tulikuwa tunampima imani yake, lakini si pastor mbaya. Alisema anaitwa pastor nani?
Hata mimi nimemuona.
Anaitwa Pastor John ama John.
Lamo. Oh, yule pastor alikuwa anaitwa nani? Pastor mwenye ametoka sasa hivi.
John.
Pastor John.
Mm.
Oh. Vizuri. Sasa tuombe tu.
By the way,
Lakini ameomba eti atoke ndani, na akitoka ndani, eti atoke ndani.
hii ndio shida.
Unajua ameomba akitoka ndani Mungu atakuwa amuguse akuje, atakuwa labda wacha nikwambie leo.
Tufanye aje? Ati unajua acha nikwambie acha nikwambie kuna dini ya pepo ngapi?
Mm.
Hata si pepo moja.
Unaona, amesema Mungu atagusa Mike akili, kama kuna madawa labda huyo msichana alimwekea sito, atafunguka akuja
Na, Madam Rose, Madam Rose uelewe.
Yeah.
arudishe vitu zangu.
Vitu zako. Na asiporudisha wanyonya nyasi.
He? Akitoka ndani anatoka kama mtu wa Mungu, kama mtu ametakaswa.
Na asipolipa, na asiporudisha, haikuchoka, nimechoka, siwezi achilia mtu hivyo bwana.
Unajua sasa shida ni nini?
Sasa
Hatuachilie mtu hivyo.
Shida sasa kama Mike akitoka na unajua tunatili na kuna pepo mahali unajua imetulia tu saizi tu inasengenge tu mahali tu. So unajua pepo hiyo ile pepo msichana hiyo.
unajua kitu chui ya leko ni hii. Sasa wacha sahau mambo ya pepo, ukisimama na Mungu customer.
Kuna customer, enda ukauze. Enda ukauze kwanza. Enda ukauze.
Okay.
Enda ukauze. Oh. Acha auze kwanza.
We. Hiyo pastor.
Eh.
Sasa ndio nasema hivi.
Amekupea pesa?
Sasa ndio nasema hivi. Mambo ya hiyo mapepo, Mungu ako na nguvu kushinda hizo mapepo.
Na pepo.
So ukisimama na Mungu vile pastor amesema, hiyo mapepo hasina nguvu.
Si ndio?
So ndiye amesema huyo Mike kama atatoka ndani, atatoka kama ako mtu wa Mungu, ameondolewa kama kuna madawa alikuwa amewekwa, zimeisha.
Mimi hata leo unajua natamani sana nikae tu nione siku yenyewe Mike atatoka.
Atakuwa ametakaswa kabisa.
Alafu hiyo siku sitakuja kutafuta, nitakaa tu nisikie tu story. Sasa nianze kusikia story yani unaishaelewa. Nisikie story.
Unajua leo kuna mahali angekupeleka, kuna mtu angeconnect naye. Watu wakule nyasi.
Si connect hadi nishapiga simu nishapata appointment.
Sasa mtu akikula nyasi na acharudisha vitu zangu.
Sasa inakuanga hivi inakuanga hivi sikia anakula nyasi, si unajua vile anakula anaendelea kufura.
Familia.
Sasa familia ndio inagharamika. Hata tukisema tunataka si amekula 1 point, so amekula 1.5.
2 million. Tunasema 2 million.
Tukitakata 3 million zinatoka hiyo siku hiyo saa. Watu wa familia wote kutoka grandmother to vitukuu to hizo takataka takataka yote inachanga.
Watauza shamba. Wale watoto wako.
Unajua mimi Aleko sitaki pesa zenye si zangu ati 3 million. Hapana. Mimi nikipata pesa zangu.
Ndio nasema hizi zitarudi sasa, ndio nakwambia zitarudi. Hata hizo mashamba zenye amekatalia madocuments zitapatikana, zitauzwa at the same time na zipatikane.
Sasa wacha tusimame na Mungu kwanza.
No, by the way, acha nikwambie siri hii sasa, hii ni siri. Kuna mwenye hata kama hii yako itakuwa beni juu wewe naona bado unalegalega. Mimi kuna mwenye tushaongea naye.
Juu ya
Kuna story namsaidia, hadi kesho sitaonekana siku mbili. Ngena ni kweli. Utasikia tu story.
Aleko, Mungu ni wa nguvu, Mungu ako na nguvu.
Wacha ndio nakwambia hii yake kisolve nitakuja nitakwambia. Hii yake kisolve nitakwambia.
Mimi ndani yangu nafiri Mungu atatenda kitu.
Lakini hiyo pesa itatoka wapi?
Kuna dem pia, kuna dem.
Mpaka mtu akule nyasi.
Sasa
Na akikaa ndani, unajua sheria inaweza sema yeye wanaweza enda kotini aseme kila mwezi nitakuwa nakupea 2000 2000 mpaka nimalize 2 million. Si unaona? Itachukua muda mrefu.
Nachukua muda.
Itachukua itatake time.
Na niliona comments kama hapo, hiyo ni comment niliona hapo. Wakisema anakupea kila mwezi, anakupea Madam Rose nakuwa anakupea, wanamuandikishana kila mwezi nakupea 2000 2000. Hizo mpaka malize tu 1.5 million. Hizo ndio utapewa.
Hizo ni miaka ngapi?
Sitakaa sana yenyewe.
Fikiria madam.
Sometimes enda angalianga comments, teremkanga kwa comments wakupe ideas.
Fikiria. Na ufikirie.
Hebu ambia watu, waambie umpe ideas sub kwa comment section.
So Madam Rose amechanganyikiwa. Kuna wenye wako upande yangu na kuna wenye wako upande mwingine. Mimi leo sijataka kugombana na pastor, sijataka kugombana na pastor juu mimi sasa nimeamua kucheza kimimi, unaona? Nimeamua kucheza kimimi juu hata si Madam Rose peke yake anasaidia. Kuna watu hapo chini ya maji tu, wenyewe wanajijua, hakuna haja niwataje.
Au sio?
Yes, ndio tunasaidiana.
Kabisa.
So
Sawa, tunashukuru sana. Tumemalizia hapo, si ndio? Kuna customer, kuna customer.
Oh, sawa.
Enda enda na customer. Sasa watu wangu tumemaliza, make sure umesubscribe na Madam Rose amechanganyikiwa. Shina kuchanganyikiwa kwake si eti nini.
jielewi.
Haya, sasa hii unajua yani stress, hakuna stress sasa. Kila mtu anampeleka hivi, pastor anampeleka hivi.
Kibanda si ndio tumemsaidia kunyakua.
Tulinyakua by force. Majirani wamekubali, sio?
Wamekubali, wamesema ni yake. Wamesema fanya fanya. Sasa shida ni kwamba shida itatokea wakati Mike atatoka jela. Sasa akitoka sijui itakuwaje.
Lakini tufunge sasa. Mimi nashukuru sana, make sure msubscribe kwa Johncena Silver. Nimemaliza, lakini acha nipe Aleko pia ajiintroduce, muende kusubscribe kwa channel yake.
Sawa, asante.
Mambo vipi, mambo vipi? By the ndio huyu Madam Rose. Madam Rose, ambia watu on subscribe tafadhali.
Subscribe kwa Lego Boxer. Msupport kabisa. Mko msubscribe ndio grow.
Na tunaendelea kusaidia Madam Rose. So tupatane next time, kama nitakuwa, kama sitakuwa ni sawa.
Utakuwa tu kwa uwezo wa Mungu.